Zaidi ya watu 42,000 huugua saratani nchini Kenya kila mwaka na zaidi ya 27,000 kati yao huaga dunia kutokana na makali ya saratani.
The systems at KNH do require some sort of audit.
Katika bajeti iliyosomwa mwezi Aprili mwaka huu, hospitali ya Kenyatta ilipata mgao wa shilingi bilioni 18.1. Takriban miezi miwili baadaye, taarifa ya wizi wa dawa za matibabu ya saratani zinazogharimu milioni 9.3 imewaatua wengi, ikizingatiwa bei ghali ya matibabu ya saratani inayowakumba wagonjwa.
It is seriously affecting our patients. Our patients have actually been talking about sometimes the wrong drug being used or drug stockouts.
Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Profesa Anyang' Nyong'o ameelekezea wajibu Wizara ya Afya kubuni namna ya kudhibiti utumizi wa sio tu dawa za matibabu ya saratani bali pia dawa zinginezo.
There is really no reason why you can continue to have a cobalt radiotherapy machine at Kenyatta, which is more than 20 years old.
The minute a cancer patient misses their chemotherapy or radiotherapy session, then it becomes that much harder to treat.
Washukiwa hao Emily Nyambura, Philip Owino, Mary Mumo, Yvonne Muthoni, Rose Jepkosgei na Maureen Adongo wanatakiwa kurejea kotini mnamo tarehe 6 mwezi wa 6. Ben Kerera, K24, saa 1.